Akafurahia, akaabudu, akalia na machozi, kwa sababu yani pendo lake kwa Yesu humtoi kwa Yesu. Kuna wengine wanabadilishwa pendo lao na mazingira, kuna wengine wanabadilishwa na hela. Kwa hiyo unapewa ufahamu wa kumpenda Mungu na nguvu ya kuvua utu wa kale, kwa sababu unafanyika kiumbe kipya. Ile Wakorintho 2 sura ya 5 mstari wa 17 anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Unafika mahali ule ufahamu wako unakuwa kama Paulo kwenye hiyo Galatia 2:20 anaposema sio mimi tena ninayoishi bali Kristo. Kwa hiyo usipofika hapo, wapendwa, tusidanganyane. There are too many religious people au church goers. Lakini kuzaliwa mara ya pili ni uamuzi wa wewe baada ya kusikia neno la Mungu. Kwa hiyo Mungu anafanya ule mchakato wewe unaposikia neno la Mungu na kukubali usiendelee na dhambi, kwa sababu God is not a police to force somebody. Kwa hiyo Yesu anakupa neno, unalisikia neno, ukishalisikia neno ukalipokea kwamba hapana, mimi nilimpokea Yesu mwaka 80 nilipokuwa nasoma chuo kikuu, nikakubali kwamba no, namtaka Yesu. I was a good religious girl. Lakini nilipima nikaona ule uzuri wa Yesu dunia. Kwa hiyo usipofika mahali hapo pa kupokea ufahamu, bado ufahamu wako utakuwa unaipenda dunia. Kwa hiyo upo wajibu wa kutunza hii kuzaliwa mara ya pili. Ni lazima ujitofautishe kila siku kwa juhudi zako zote. Jitofautishe. Ndio maana nasema atakaye kunifuata na ajikane mwenyewe. Huu ni wajibu. Jitofautishe kila siku kwa kuikana dunia. Ya pili ni kwamba uudhabihu mwili wako. Yesu.